Hello guys, my name is Mary. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Kama ni return subscriber na kukaribisha tena uje tuongee kwa pamoja. Usisahau ku comment na ku like. Na kama ni mgeni hapa, karibu kwenye familia yetu hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuongea, kushauriana mambo mawili matatu, na pia usiwe mnyonge, uache comment yako, unaruhusiwa kabisa, na pia ushow love kwenye kusubscribe. Karibu sana. Na leo nimekuja kivingine kabisa. Leo nataka kuongea na wewe. Huwa una tabia ya kujiongelesha mwenyewe, kujibariki, kujiambia wewe ni nani? Huwa una hiyo tabia ya kujifanyia hivyo, na unajua umuhimu wa kujiongelea maneno mazuri wewe mwenyewe? Kwenye society tunayoishi mara nyingi sana tumekuwa tukiwapa watu nafasi kuongea vitu vingi kutuhusu. Either wengine wataongea vizuri, wengine wanaongea vibaya, wengine wanatujaji, wengine wana vile wanavyoona, wengine wana project vitu kwenye maisha yetu, wengine yani wanaongea vitu vingine ambavyo hata wewe hujui vimetokea wapi, lakini kwa sababu ni uhuru wa mtu wanaongea vitu vingi sana kutuhusu. Na je, sisi huwa tunajiambia nini? Je, sisi huwa tunajitamkia nini? Je, sisi huwa tunajiongelesha nini baada ya yale mambo yote yanayosemwa kutuhusu, baada ya vile vitu vyote vinavyotamkwa, baada ya projection zote zinazorushwa kwenye maisha yetu, huwa sisi tunachukua hatua gani? Je, unanyamaza tu? Wengine tuna tabia kusema acha waongee watanyamaza. Wengine tuna tabia ya unasikia unaumia, mwingine unasikia unalia, lakini je, unachukua hatua gani kwa habari ya wewe kujitamkia vitu bora? Ni uhuru wa kila mtu kusema vile anavyotaka, lakini tujenge tabia ya pia sisi kujitamkia mambo mema, kwa sababu kuna nguvu sana kwa sisi kujiongelea vitu vyema, kujibariki katika mambo mema, na huwa inafanya kazi kabisa kwenye maisha yetu. Hii pia mimi nilifundishwa kwamba kujitamkia, kujisemea mambo mema ina impact kwenye maisha yangu, na nikafanya research, nikajaribu kusikiliza watu wawili, watatu, wanne, na nikaona kweli wengi wanasema wanajitamkia mambo mema, wanaongea zile affirmation kwenye maisha yao na huwa zinatenda kazi, na nimeitendea kazi, ndio maana nina ujasiri wa kuja mbele yako kukwambia ujifunze kujitamkia mambo mema. Mimi nilianza nikawa najiangalia kwenye kioo. Nilikuwa niko sehemu ya chini sana, nilikuwa niko na maumivu makubwa sana, nilikuwa napitia vitu vingi vibaya sana kwenye maisha yangu, na nikasema kama watu wameweza kupractice hichi kitu, hebu na mimi nianze kujaribu. Kwa hiyo nikawa nikiamka asubuhi, nikishajiandaa kama ninatoka au niko nyumbani wherever, nasimama kwenye kioo naanza kusema, Mary, wewe ni mzuri, wewe umebarikiwa, wewe una confidence, wewe unajiamini, wewe unajipenda, wewe unapendwa na watu, wewe unakubalika, wewe unauza kwenye biashara yako, wewe unafanya vizuri, wewe ni bora, wewe ni mama mzuri kwa watoto wako, wewe ni wa thamani mbele za watu, ni wa thamani mbele ya macho ya watu, ni wa thamani mbele ya macho ya Mungu, ndio maana Mungu amekuumba. Wewe ni mtu bora katika hii dunia, ndio maana unafanya vitu vizuri, ndio maana unafanya vitu bora. Na kutokea pale nikaanza kujisikia vizuri ndani yangu, nilifanya kwa miezi mingi sana, nikafanya, nikafanya, baadaye nikachukua karatasi kubwa nikalibandika I wish ningerecord, ningekuwa nimechukua rekodi kidogo ningewawekea hapo mkaona. Nikaanza kuandika zile affirmation, naandika mimi ni nani, na mimi nikoje, najibariki, nikiamka asubuhi najibariki, katika siku yangu najibariki, kwenye kazi zangu najibariki. Na mind you, hapo nilikuwa sina vitu vingi sana vya kufanya, yani sina biashara, sina nini, hata nilikuwa sifanyi vizuri kwenye maisha, lakini nikawa najibariki hivyo, wewe unauza, wewe una wateja, wewe una nini, wewe hivyo. Nikawa na hiyo tabia na hiyo tabia na hiyo tabia, na sio kwamba nimeacha, bado huwa naendelea nayo. Na nyuma ya ile nimejikuta nimefanya vitu vingi sana vikubwa, nimefikia vitu vingi ambavyo vilikuwa ni mlima ambavyo sikuwahi kuwaza kama nitaweza siku moja kuvifikia, lakini imenisaidia hivyo, imenisaidia, imenibuild na niko hapa leo. Si mnaona nina glow jamani? Ni nyuma ya kujitamkia mambo mema, ni nyuma ya Sema vitu vizuri kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninakushauri na wewe, kama unasikiaga chochote, hata kama usikijenga hiyo tabia, jiambie, jibariki, jiseme mambo mema, tamka wewe ni nani, unataka kuwa nani, wewe ni nani, na ile inakusaidia kubuild confidence yako. Anza kujikubali wewe mwenyewe kwenye kioo, najiambia nikiwa nimelala, ninasema, nikiwa natembea barabarani, najiambia mimi ni nani, ninaongea, najiambia mimi ni nani, naongea ile mwenyewe mwenyewe. Imenisaidia sana kwa kweli. Kwa hiyo sio mbaya na wewe online family, jaribu kupractice hicho kitu, hata kama uko kwenye lowest point of your life, hata kama unaona kabisa kwamba nimejaribu kila kitu imeshindikana, hebu jaribu kusema, jiambie, jitamkie, jisemee mema, jiongeleshe mema, jiambie ukiwa mwenyewe kwenye chumba, jiambie, andika mahali, andika, sema hizo maneno, jisemee, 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 na mwisho wa siku utaona kabisa progress, utaanza kuona njia inaendelea, kwa sababu nyuma ya vile vitu tunavyotamkiwa huwa kuna mahali vinatuwekaga. I believe watu wanavyosema mabaya kutuhusu, kuna mahali kabisa vinaturudishaga nyuma. Lakini sasa utatokaje pale? Anza na wewe kujifunza kutoka, anza na wewe kujifunza kuongea, anza na wewe kujifunza kujitamkia mema. Kama yale mabaya yanatendaga kazi, why haya mema unaojitamkia yasitende nani, yasitende kazi? Alafu tuache pia kujiongelea vitu vibaya. Acha kujiongelea, hey, mimi yani hapa, oh, nitakufa jamani, hapa siwezi kabisa. No, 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 no. Inawezekana. Anza kujitendea mema, tamka mema, sema mema, jiongeleshe mema, ongea mema, hata katika situation ambazo ni ngumu. Sema nitatoka hapa, nitafikia kule, mimi ni bora, nitaenda ninakopaswa, sitazuiliwa, nitafikia kila ndoto yangu, nitafulfill maisha yangu, nitafikia vitu bora, nitaenda kule ninakopaswa, lazima niende, sitazuiwa, haijalishi wanasema nini. Oh my God, utaona wonders kwenye maisha yako. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu wa leo. Hebu tu practice kuanzia leo, alafu urudi na comment yako. Na kama ulishawahi kujiongelesha mambo mema na ukaona yanatokea, pia naomba uache comment yako hapo chini, share na mwingine ili na mwingine aweze kuwa bora. Asanteni, show your love, comment, subscribe kama ninachoongea ni kweli, kama umeshawahi kukipractice, na kama huja practice, hebu tendea kazi, alafu kuna siku moja utarudi kwenye video yangu uta comment au andika tu hata nitatendea kazi, alafu kutokea hapo uone utakapoenda. I love you guys, ninawapenda kuliko mnavyofikiria, na support yenu ya this time, oh my God, yani ninafurahi, yani nimeona support ku gain subscribers 10 kwa video tatu au ndani ya wiki moja ni kitu kikubwa mno kwa YouTube. Kwa hiyo ninaona support yenu, ninaona yani mmetisha, mmetisha sana mpaka nasema oh, sijui nitawalipa nini, lakini malipo yangu mimi ni kurudi hapa na kuendelea kuongea na nyie, hivyo kuendelea na we show love, nenda kwa mwingine, subscribe, chukua simu ya rafiki yako, subscribe, chukua ya mwingine, unanisaidia na mimi kujijenga. Nawapenda sana, enjoy your day. Tukutane tena kwenye video nyingine. Thank you.